Hello, hello. Karibu sana katika chaneli yetu ya Mtila Mswahili TV. Ni channel pekee ambayo inakujuza mambo kadha wa kadha yanayohusu lugha hii adhimu ya Kiswahili. Harakati zote za kupambania Kiswahili kiweze kufikia kwenye hadhi yake zipo hapa zinafanyika. Kwa hiyo kubwa kabisa, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele inayojitokeza hapo chini kuonesha kwamba wewe ni mwanaharakati wa kukuza na kuendeleza lugha hii adhimu ya Kiswahili. Leo nimekuandalia maana tano za neno la Kiswahili kibao. Leo nimekuandalia maana tano za neno la Kiswahili kibao. Neno hili ulisikia kibao, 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 kibao. Watu wanahisi neno hili lina maana moja tu. Hapana, la hasha. Neno hili lina maana zaidi ya moja. Kwa hiyo leo nimekuandalia maana tano za neno la Kiswahili kibao. Maana ya kwanza ya neno kibao ni kifaa kinachotumika kukalia, kupikia wakati wa mapishi. Mfano, mama alikaa juu ya kibao. Kwa hiyo kifaa kinachotumika kukalia, hususan wanamama wakati wanapokuwa wanapika, kwa hiyo inakuwa pale wanakaa juu ya kibao. Lakini maana ya pili ya neno kibao, kibao ni kitendo cha kumpiga mtu shavuni kwa kutumia kiganja cha mkono. Kwa hiyo umempiga mtu hivi, unasema amempiga kibao. Kwa mfano, Juma alimpiga kibao Athumani. Kwa hiyo kwamba pale kwamba neno kibao maana yake ni kofi. Maana yake pale kibao ni kitendo cha kumpiga mtu shavuni kwa kutumia kiganja cha mkono. Kwa pale maana yake hiyo ndiyo maana ya kibao, maana ya pili ya neno kibao. Maana ya tatu ya neno kibao, kibao ni halaiki ya watu na ni kaumu, yani watu wengi wapo sehemu moja. Nasema kwamba kibao, wapo kibao. Kwa mfano mechi ya Simba na Yanga kulikuwa na watu kibao. Unaona, maana pale kibao maana yake imetumika kama ni watu ni wengi, idadi ya watu ni wingi. Kwa pale kibao maana yake ni halaiki. Kwa lugha nyingine nasema kwamba kibao ni kaumu ya watu, maana yake watu wengi sehemu moja, basi tunasema kwamba wale watu wapo kibao. Maana ya nne ya neno hili kibao, maana yake kibao ni wimbo. Kibao ni wimbo, maana yake kibao cha msondongoma. Maanake wimbo wa mtu au msanii yoyote, basi ninasema kwamba kibao ni wimbo. Mfano, juzi nilikuwa nimechagua kibao cha msondongoma. Kwa hiyo pale kibao imetumika kama ni wimbo, imetumika kama vile kibao. Lakini maana ya mwisho, kibao ni kipande cha mbao. Kwa mfano, jana nilikata mbao nikapata kibao kidogo. Kwa hiyo pia kibao ni kipande kidogo cha mbao. Kwa hiyo hizo ndio maana tano za neno kibao katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo wazungumzaji, wasikilizaji, watazamaji, muweze kuzitumia maana hizi tano za neno kibao. Shukrani sana, tukutane tena wiki ijayo.